Hey love, karibuni tena darasani. Jamani, nimekuwa nikipata maombi mengi sana jinsi ya kutengeneza headband kama hii ambayo unaiona. Kama ni mgeni, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Kofia yetu ni hii hapo, na tutatumia weave kutoka Darling Tanzania. Hii ni mpya kabisa, inaitwa MREMBO. Ni nzuri nzuri mno. Utaanza kushona kwenye kofia yako kama hivi na kuchukua nywele yako na kuishonea katika kofia. Kitu kingine ambacho unapaswa kufahamu katika weaving yetu ya MREMBO, ina rangi mbili. Rangi ya kwanza ni hiyo ya maroon and the second one ni hiyo ambayo ni ya black. Kwa mimi nitatumia rangi ambayo ni ya black, yani weaving nzima, kwa sito mix maroon. Lakini unaponunua nywele yako ya MREMBO, unatakiwa ufahamu kwamba hii itakuwa ni rahisi sana kusuka, either utumie rangi moja, rangi zote mbili, whatever. Jinsi gani nitamix rangi mbili, endelea kuwa nasi kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kumbuka tu tutashonea na nywele yetu itakuwa ni headband, kwa hiyo inabidi tushone au tusuke hii weaving kichwa kizima katika kofia yetu hivi. Kwa hiyo tutashonea mpaka pale ambapo tutakwenda kumaliza. Kofia ni ya kawaida. By the way, hizi ni zile ambazo wanaziuza shilingi 1000. Kwa hiyo tufanye kitu kama hicho. Sasa wakati naendelea kushona weaving yetu kwenye kofia, naomba nikwambie kwamba inabidi uwe makini, usijaze sana na nywele zako pia usiziweke chache sana. Kwa wale pia ambao jamani mnatamani kujiunga na mafunzo yetu, tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha urembo. Tunatoa mafunzo ya urembo na ususi kwa ujumla. Kwa wale ambao mpo mkoani na mnatamani kuja Dar es Salaam, karibuni kwa sababu hosteli zipo. Na mbali na hapo, mafunzo yetu ni kuanzia shilingi 300,000 kwa wale ambao wanasoma makeup na kusuka, shilingi 600,000 kwa wale ambao wanasoma kozi nzima. Pia usikose kunifollow kupitia ukurasa wa Instagram ambao ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Okay? Tuendelea sasa kuishona weaving yetu. Itachukua muda, lakini pia inabidi uwe makini sana. Na hakikisha unapokuwa na mdoli, basi mdoli wako awe ni either anabonyea. Hata kama habonyei, basi uwe makini kidogo. Na kama hautakuwa na mtu wa kukushikia mdoli wako, inabidi uwe na stand kama hii ambayo unaona mimi natumia. Kwa hiyo unakuta umesimama, lakini still bado unaendelea kufanya kazi yako. Kama hautakuwa na stand, unaweza tu kumtenga mdoli wako chini na kuendelea na process kama hivyo. Tutaendelea kushonea weaving yetu. Kofia ilikuwa ni kubwa sana, kwa hiyo tukajaribu kuibana upande wa katikati. Lakini kama kofia itakuwa ni ndogo tu ya wastani, unaweza ukaishona kichwa kizima. Yaani ukaitumia kama ilivyo bila kuibana au bila kufanya chochote. Okay? Uzuri wa hizi headband, hata kama hujasuka, unaweza tu ukaibana nywele yako na ukavaa na ukapendeza. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wavivu wa kusuka, hizi ni special kabisa kwa ajili yenu. Okay, tuendelea kushona sasa taratibu tu. Ina take time kama nilivyowaambia pale awali, ni kitu ambacho almost kinaweza kikaenda hata kwenye dakika 10 mpaka dakika 15. Kwa hiyo usiwe na haraka. Okay? Na inabidi uangalie video hii jinsi gani tunapangilia, yani mpaka tutakapomaliza. Yani ukimiss hatua moja, that means kwamba hata kofia yako itakuja kwa tofauti. Umeona? Mpangilio wake ni kawaida. Kuanzia line ya kwanza mpaka line ya mwisho inabidi ziende katika level ambayo itakuwa ni sawa. Yaani hakuna ambayo labda nyingine tumeweka upande wa kushoto tu au nyingine tumeweka upande wa kulia tu, hapana. Tumebakiza sehemu ndogo sana upande wa mbele kwa ajili ya kumalizia kushonea. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kushonea upande wa mbele panazidi kuwa padogo. Kwa inabidi uzingatie hilo. Yaani usije ukawa umeshonea weaving yako sehemu nyingine ni pakubwa, sehemu nyingine ni padogo, hapana. Inabidi mistari uinyooshe vizuri. Ukitoa labda kama ni line kuanzia upande wa kushoto ifike upande wa kulia. Kwa inapo miss labda mistari mingine ikaishia upande wa katikati, ndivyo hivyo nywele yako ukiivaa kichwani itakuwa imepinda. Kwa inabidi mzingatie hilo.
Kuna wale wengine ambao hawawezi kunyoosha kwa urahisi, unaweza ukachora mistari. Sasa kwa mfano kwenye weaving yako kama hiyo utachora mistari. Okay, baada ya hapo sasa tutakwenda kuweka kitambaa kama hichi ambacho unakiona. Tutaanza sasa kushonea kile kitambaa ambacho kitakaa upande wa mbele. Hichi kitambaa mimi nimechukua tu kofia ya kawaida, ile kofia ya shilingi 1000, nikaikata na ninaishonea upande wa mbele kama hivi ambavyo unaona. Nikiambia issue ya headband jamani, ina take time. Kwa hiyo inabidi utoe muda wako, yani usiwe na papara, usiwe na haraka. Ukiwa na haraka nywele yako haitotoka nzuri. Na hii weaving ya mrembo almost bunda moja linatosha, na ukatengeneza weaving yako na ikakaa vizuri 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 zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao jamani mlikuwa mna maombi, I hope mpaka sasa mmeanza kupata mwangaza kile ambacho tunakwenda kukifanya. Tuendelea kumalizia kuishonea hichi kijikofia kwa ajili ya upande wa mbele ule. Inaonekana kama ni kitambaa, alafu upande wa nyuma ndo inakuwa hiyo nywele. Hapo tutakuwa hatujamaliza bado kwa sababu hatujaenda kuiweka kichwani, tuangalie ina balance vipi, iko sawa au haiko sawa. Kwa hiyo inabidi uwe mvumilivu, tizama video mpaka mwisho, usichoke, vitu kama hivyo. Kitu kingine jamani, kwa wale ambao ni wateja tu, headband hizi unaweza ukaipata kwa shilingi 30,000, inategemeana sasa na weaving ambayo tutakuwa tumetumia. Tukitumia rasta za kawaida almost mpaka hata kwenye 15,000 20,000 unaweza ukapata. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo unaziona katika screen yako. Mdoli wangu mimi siku ya leo sio la kubonyea, kwa kidogo kofia yangu inateleza, jitahidi kuibana tu mkononi vizuri huku unaendelea kuishonea. Upande wa mbele endelea kubana taratibu. Na unaposhona sasa issue ya uzi hapa, jitahidi uzi usitokee upande wa juu, okay? Hatimaye tunakwenda sasa kuangalia ile stage ambayo itafuata. Kumbuka headband yako inapokamilika, kipengele kitakachofuata ni kwenda sasa kuibana katika nywele za mteja wako. Ni nywele za namna gani inabidi uzingatie. Okay, so tutamalizia kutengeneza wigi and then kama nilivyokuambia hapo awali, tutakwenda kuibana sasa kichwani. Kabla sijabana kichwani, inabidi uzingatie kwamba uzi unaoshonea usitoke nje ya kitambaa ambacho kitakaa upande wa mbele, na in case kama kitatokea basi jitahidi kama umetumia kitambaa cheusi basi tumia uzi mweusi, the same kwa rangi nyingine. Hii ni before hatujamremba mteja wetu, lakini vifaa tunatumia full set kutoka Makeup Store ambao seti nzima utaipata kwa shilingi 200,000. Si unaona mteja wetu kapendeza mno mno. Okay, and then tutakwenda kuilaza nywele upande wa mbele. Baada ya hapo sasa tutakwenda kulaza baby hair and then tutakwenda sasa kumvalisha kofia. Hizi nzila naziuza shilingi 1000. Utamvalisha mteja wako kama hivi. Okay. Kisha sasa baada ya hapo tutakwenda kuvalisha headband yetu. Ni nzuri mno. Kwa hiyo jitahidi sana unaipaka mafuta nywele yako, spray nywele ing'ae vizuri, kisha utaivalisha kichwani. Kumbuka weaving tuliotumia inaitwa Mrembo kutoka Darling Tanzania. Ni weaving mpya, yani ni branding new, lakini kwa sasa zinapatikana kote madukani. Okay? And then tutakwenda kuonyesha muonekano mwisho kwa siku hii ya leo. I hope umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Mimi niseme asante. Endelea kujifunza nasi kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman. Kwa hakika hutojutia muda wako. Karibuni sana katika madarasa yetu. Mimi niseme asante na tukutane katika video inayofuata. Kwaherini.